Miongoni mwa vitu ambavyo umeviongea wakati umepata fursa ya kuongea ndani, ulizungumza swala la za media ambazo zilikuwa zinatofautiana, ushindani, lakini umepelekea mpaka media zingine kutengeneza tofauti kubwa zaidi. Tumeshuhudia vitu viwili hapa katikati vimetokea, hususan katika masuala ya media, Clouds na Wasafi FM. Kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana, upinzani ambao umepelekea watu wametengeneza kama beefs ambazo zimekuwa kama sasa ni maadui tena, sio upinzani ule wa kushindana tu kutengeneza habari na kufanya mambo mazuri, lakini imekuwa ni kama beef kubwa ambalo limetengenezwa katikati. Labda wewe kama mheshimiwa, una nini cha kuzungumza baada ya kuona lile tukio na mambo yalikuwa yanaendelea?
Kubwa zaidi kwangu mimi ni kuwasihi, kwa sababu mimi ninaamini hizi redio zote, kwa mfano kama ukizungumzia hata Clouds na Wasafi, zote zinalenga kwanza kutoa burudani ya kwanza, lakini pili kila mmoja ana walengwa wake. Kwa maana leo hii ukiuliza Clouds wana watu ambao wanawalenga, ukiuliza au wengine wana watu ambao wanawalenga. Kwa hiyo kwangu mimi naona wasipoteze muda kuhangaika sio na matusi na mambwembwe ambao nani. Kubwa zaidi wa focus kwa audience yao wanaoilenga. Kwa sababu audience, kwa mfano mimi leo hii ninapofungulia redio nina vitu ambavyo nataka nivisikie. Sihitaji kusikia matusi, sihitaji kusikia fulani kakosea kuvaa au fulani kafanya nini. Ninachohitaji ni kile ambacho mimi nakihitaji kama mteja. Kwa hiyo nikikikosa hiko, maana yake nita switch off radio hiyo, nitahamia radio nyingine. Ndio ambayo leo hii inamfanya, kwa mfano leo hii ukienda kwa wazee wetu sisi, mzee wetu sisi labda ni wazee wachache sana ambao wanaweza kufungua Clouds au wakafungua AFM au Wasafi, watafungua Radio Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu yeye masikio yake yanataka kusikiliza ile kitu ambacho kinatangazwa Radio Tanzania. Kwa hiyo ili hizi radio nyingine ziweze kumtoa kule Radio Tanzania, maana lazima ziende na kile anachotaka. Sasa hiki lazima waelewe kwamba ni audience inataka nini, lakini pia watu wanataka nini. Watu hawataki magomvi, watu wanataka burudani, watu wanataka kusikia furaha zao, watu wanataka kusikia habari zao. Leo hii kwa mfano mimi napenda michezo. Niko tayari kama ukifungua redio ambayo ina michezo masaa 24, nitasikiliza hiyo tu. Nitaachana habari za muziki. Na mtu anataka kusikiliza muziki, kwa mfano wako wengine, kwa mfano kama mimi napenda reggae. Mimi ukiniwekea muziki sio ya mabolingo sio na vitu gani, siwezi kusikiza redio yako hata kama inapiga bolingo masaa 24. Kwa hiyo la msingi zaidi, redio zijikite kwenye kufanya researches, ziweze kujua washabiki wake ni wakina nani, wanataka kusikiliza nini, wawapi watu washabiki wao wanataka kusikiliza. Lakini haya malumbano, makelele, matusi, manini haiwezi kuwasaidia.
Hivi nikija kwako mheshimiwa, ni nyimbo gani nitazikuta unapenda sana kuzisikiliza muda mwingi?
Mimi nasikiza sana reggae. Nasikiza sana reggae, lakini pia nasikiza pia Bongo Flavors. Kuna baadhi ya muziki ambayo naipenda. Lakini ukichukua hata simu yangu hapa, nyimbo nyingi ni reggae.
Nyimbo gani labda za Bongo Flava kwa haraka haraka unaweza kunitajia, okay, hii nyimbo naipenda naisikiliza mara kwa mara?
Bongo Flava, unajua sisi wengine ambao tunasema ni old timers. Yani tunasikiza sana nyimbo za zamani, zile za kina Juma Nature, of course za kina Alikiba zile za mwanzo, na Afande Sele tunamsikiliza. Nasikiliza kwa mfano Fid Q, mtu kama Mwana FA. Ni unaona muziki ambao ukiweka muziki hivi, kama yule mwingine nani yule ambaye siku hizi yuko Uingereza huyu Solo Thang, ni kind of music nasikiliza.
Nashukuru sana kwa time yako mheshimiwa.
Sana.
Alright, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, mimi naitwa Chris Favors, SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.